Neno kidogo tu, na neno la Mungu huwa si kidogo. Neno kuvua kwa maisha ama kwa maisha yetu tunayoishi ya haraka haraka, tukisema kuvua, ninavaa koti. Ndugu Roger, vua hiyo koti. Navua na baki bila koti. Amen. Hilo ndio neno tutakalolizungumza. Jue mtu msomaji wa haraka haraka, tusomee katika kitabu kile cha Kutoka 3 na mstari wake wa 3.
3 mstari wa 3. Kutoka 3 na 3. 3 na mstari wa 3 nasema hivi. Kutoka hiyo 3 na mstari wa 3. 3 mstari wa 3 anasema hivi. Musa akasema, nitageuka sasa niyaone maono haya makubwa, na sababu hii kijiti hiki hakiteketei. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Katika neno hilo tutatoa maneno kama manne na tutayasema kwa kifupi ili ulifuate. Maneno hili. Neno la kwanza ni kuvua. Neno letu la pili, kusikiliza sauti inayokuambia vua. Amen. Amen. Na neno letu la tatu, hasara ya kutokuvua. Hasara ya kutokuvua. Na neno letu la mwisho, faida ya kusikiliza ule aliyekuambia vua. Amen. Basi tunaanza na neno letu la kwanza, kuvua. Kama jinsi nilivyoanza kukuambia, naweza kuvua koti, naweza kuvua kiato, naweza kuvua suruali, naambiwa nivue. Huyu ndugu Musa alikuwa ndiye aliyeandaliwa kwenda kuwakomboa wana wa Israeli. Kabla hajaenda, alikuwa mchunga mifugo. Na kipindi alikuwa anachunga mifugo, akaona kijiti ambacho kinawaka moto, hakiteketei. Akasema hapana, acha nigeuke niangalie hiki kijiti, kwa nini kisiteketei? Aliposogea kukalia kile kijiti, kwenye kijiti kukatoka sauti ikamwambia Musa, vua viatu, kwa maana mahali hapa ni mahali patakatifu. Sema amena. Yaani wewe uko mahali patakatifu. Sema amen. Vua viatu vyako, maana hapa ni mahali patakatifu. Anaongea na sauti ya Mungu. Alishindwa kuona ule, alishindwa kuangalia. Na leo wewe uko mahali patakatifu. Nimesimama nikuambie uvue kile ulicho nacho ambacho kinaweza sababisha usifanye kazi ya Mungu. Amen. Ukivue. Mungu kama alimwambia Musa avue kiatu, alikuwa anamuandaa kwenda Misri kugomboa wana wa Israeli. Na wewe labda Mungu alikuandaa kuja Marekani ili towe habari ya Bwana Yesu Kristo, ili wasiomjua wamjue. Sema amena. Vua. Tutavua nini?
Tuna mengi tunayoyavaa ambayo yanayosababisha, yanayoomba tuyavue. Chuki tunakuambia uivue. Uchoyo, kutokuwa mwaminifu kwa kila kitu. Amen.
Amen.
Umeandaliwa na ukaletwa mahali patakatifu, na sauti nasema uvue kile ulicho nacho kilichokuwa kizuri, ili kazi ya Bwana isonge mbele. Sema amena. Neno letu sio pana sana, lakini ulisikilize kama ninavyoongea. Uvue kile ulicho nacho ili upate uzima wa milele. Amen. Tulisema tutasema kwa fili kwa kuwa dakika zangu hapa ni kama 15 na nitajitahidi. Amena. Neno letu la pili, kusikiliza sauti inayokuambia uvue. Msomaji tena tusomee katika kitabu cha Mwanzo 19 na mstari wa 16 uishie 18, sura hizo mbili. Tuko kwenye neno letu la pili.
Mwanzo
19 na 16 uishie 18.
19, 16. Akakawia kawia, na wale watu wakamshika mkono, na mkono wa mkewe na mkono wa binti zake wawili, kwa jinsi Bwana alivyowahurumia, wakamtoa wakamweka nje ya mji. Ikawa alipomtoa nje, mmoja alisema, jiponye nafsi yako, usitazame nyuma, wala usisimame katikati hilo bonde popote. Ujiponye mlima, usije ukapotee. Lutu akawaambia, sivyo bwana wangu, tazama mtumwa wako ameona kibali machoni pako, nawe umezidisha rehema zako ulizozifanyia kwa kuponya nafsi yangu, nami siwezi kukimbia mlima nisipatwe na yale mabaya nikafe. Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni habari ya Sodoma na Gomora. Hiyo ni habari ya mwingine aliyeambiwa kipindi Sodoma na Gomora ilipoandaliwa iunguzwe, kulikuwa mtumishi wa Mungu anayeitwa Lutu pamoja na familia yake. Na kipindi alipoishi pale, Sodoma ilikuwa na hali mbaya kama hali hii tunayo kwa leo. Je, wewe unalinganishwa na Lutu? Lakini maandiko yanasema Lutu alipotembelewa kuambiwa jiponye usipatwe na tatizo hili, na wewe nakwambia jiponye. Sauti nasema na wewe jiponye, vua ulicho nacho ili upone, usiangamie. Sema amena. Jiponye. Mungu hakumpenda Lutu, hakumpenda Lutu, alimpenda kwa sababu ya hali yake, ya jinsi anavyojiweka kwake, ya jinsi anavyompenda. Na ndio maana Lutu, Mungu alimponya Lutu. Je, Musa aliambiwa vua viatu. Lutu naye akaambiwa jiponye na uende na usisimame.
Zaburi inavyotuambia, Zaburi ya 1:1 inasema hivi: usifungwe nira na wasioamini, wala kusimama katika baraza ya wasio haki. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sisi yale tuliyoyaacha ndio tunayoyatembelea, yale tuliyoyaacha ndio tunayoyafanya. Na mahubiri ya kwanza ni kusimama tu. Wengine wanasema eti bana mhubiri kwa kiroje sisi tuko sangana kitu fulani, tuko sangana ke ule be eti ndio mutenda hehe ojo bile na kitu tole tole bino. Bwana Yesu atuhurumie. Sisi ni barua, sisi ni bango ambayo inayobandikwa inasomwa na kila mtu, na ndio maana Lutu alipata wokovu, alipata kupona. Ndio maana aliambiwa ujiponye. Alipotoka anaelekea kwenda, akaambiwa msiangalie nyuma. Sharti ya kwanza. Na wewe unaambiwa sharti usitende dhambi. Ukitenda dhambi utakufa, utaunguzwa kama jinsi Sodoma na Gomora ilivyounguzwa. Bwana Yesu asifiwe. Je, umesimama katika baraza wasio haki? Yeki mutenda beni fulani roje. Yeki ni tuko sangana kitu fulani. Je, umefungwa nini na wasioamini? Utawahubiri nini? Tuko sangana ke Job. Tuko sangana ke Boboeja. Je, na nisimame hapa, acha usharati, acha kunywa pombe. Je, nitasikilika? Tusifungwe nira na wasioamini. Bwana Yesu asifiwe. Neno letu usisahau, neno letu ni kuvua kile ulicho nacho ambacho kinaweza kusababisha uangamie, ili Mungu akuandae katika safari ya kwenda mbinguni. Tuone sasa hasara ya kutokuvua. Hasara ya kutokuvua. Tusomee katika kitabu cha hicho hicho cha Mwanzo 19 na 25 mwisho 27.
Mwanzo 19 25 hadi 27, si ndivyo?
25. Ndiyo.
Anasema hivi: akaangusha mji huu hiyo na bonde lote na wote waliokaa katika mji hiyo na yote yaliyoonea katika nchi ile. Lakini mkewe Lutu akatazama nyuma yake, akawa nguzo ya chumvi. Abrahamu.
Bwana Yesu asifiwe. Hapo ndipo kuko neno letu. Watu wengi wanatazama nyuma. Ona, kipindi Lutu alikuwa na mke wake na watoto wake wawili wa kike. Waliposhikwa mikono na malaika, wanatoka katika lango la Sodoma na Gomora. Wakati walipoondoshwa na malaika, wakaambiwa mjiponye ili msiangamie na msiangalie nyuma. Ona hasara ya watu wengi wa Kristo wa leo, wanaangalia nyuma kwa yale walioyaacha. Je, wewe unaangalia nyuma? Ulikuwa unakunywa pombe. Je, unakunywa pombe tena? Ulikuwa mzinzi tena unakingana unakunywa uchingali mzinzi? Fanya hatua ili uingie katika Zoari. Ukiacha, ukishindwa, mume wako ataondoka. Kama ni mume, ukishindwa, mke wako ataondoka. Bwana Yesu asifiwe. Ni onyo kwako.
Uvue kile ulicho nacho. Ye, huyo mke wa Lutu huyu alikuwa na kitu ambacho alishindwa kuvua, ndicho kilichomsababisha aangalie nyuma. Bwana Yesu aturumie. Lakini najua Mungu atakusaidia kwa jina la Yesu. Hautaangalia nyuma. Amen. Tumalizie katika kitabu cha neno letu la nne na ndo la mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Tusikilizane kidogo, tuache minongono. Kwa kuwa mtu kama yuko huku anatazama watu wote, kama unaongea yeye anakuona. Amen. Faida ya kusikiliza kile unachoambiwa. Faida ya kusikiliza kile ulichoambiwa. Musa aliambiwa vua viatu, akavua viatu, akaondoka kwenda kugomboa wana wa Israeli. Lutu akaambiwa ujiponye. Lutu akapona yeye na watoto wake. Mke akaangalia nyuma akabaki. Lakini wewe hautabaki kwa jina la Yesu. Amen. Msomaji, tusomee katika kitabu cha Mwanzo kile 19 na 23 mwisho 25.
23.
19 23 mwisho 25.
Jua lilikuwa limechomoza juu ya nchi Lutu alipoingia Soari. Ndipo Bwana akanywesha juu ya Sodoma na Gomora kibiriti cha moto toka mbinguni kwa Bwana, akaangusha miji hiyo na bonde lote na wote waliokaa katika mji hiyo na yote yaliyomea katika nchi ile. Lakini mkewe Lutu akatazama nyuma yake, akawa nguzo ya chumvi. Amen.
Amen. Sema amen. Walipoingia Soari, walipoingia mme wa Lutu na watoto wake wawili, walipoingia Soari, Mungu sasa kaunguza sasa Sodoma na Gomora. Lakini mke aliyetazama nyuma akageuka kuwa nguzo la chumvi. Faida ya ni kutii neno, ni kile unachoambiwa. Ukishiki na ukitii, usiangalie nyuma, yaani usiangalie yale uliyovua, usiyakumbuke tena. Utaingia Soari, utaingia mbinguni. Ukikosa kuangalia yale uliyoyavua, utaingia mbinguni. Sema amena. Bwana Yesu asifiwe. Kwako na kwangu, sikuhubiri wewe tu, hata na mimi, kwa kuwa neno la Mungu ni mpanga wa ngambo mbili. Unakata huku, unakata huku. Unaweza unakata nyama, kumbe na wewe nakukata, hata na mimi nanikata. Lakini kila mtu andae safari yake ya kuvua kile alicho nacho ili apate uzima wa milele. Na Bwana atubariki. Amen.
Bwana asifiwe.